Sisi kanisa la Ukombozi tunapenda watumishi wa Mungu wa ukweli. Yohana akamfuata Yesu akasema, mbona huyu anafanya kama wewe? Yesu akasema, shut up. Asiye kinyume chetu yuko upande wetu. Sisi Ukombozi tunapoona mahali Roho Mtakatifu anatembea tunashangilia. Tunapoona Mungu ameinua mtumishi mwingine tunafurahia. Yaani mimi ninapokea uamsho wote uliotokea Mwanza. Mimi nilikuwa wa kwanza. Nilimtuma jana mchungaji mmoja akamwambia nenda pale CCM Kirumba toa sadaka. Nikamwambia nenda tunataka hizi baraka na uamsho uje Ukombozi uendelee hapa. Yeye ataondoka lakini ule uamsho ubaki hapo Ukombozi. Kwa nini? Kwa sababu unapoona mahali Roho Mtakatifu anafanya bila ujanja ujanja, huwezi kumpinga yule Roho Mtakatifu. Nikamuinua mwingine nikamwambia na wewe chap, nenda furahisha, peleka sadaka kwenye mkesha. Kwa sababu haijawahi tokea kanda ya ziwa. Mimi nimekaa miaka karibia 20 sijawahi kuona uamsho kama huu. Kwa hiyo Roho wa Mungu akaniambia sasa hii ni ishara kanda hii ya ziwa imefanyaje? Imefunguka. Mwanza imefanyaje? Imefunguka. Baada ya kupeleka sadaka CCM Kirumba kwa PastorEzekiel na kwa mchungaji Tony. Yaani maana yake na combine ile, yani na combine yale mafuriko sasa, yani pap pap. Sasa na mimi nikitoka msishangae nitakapolipuka sasa. Wengine waendelee kubakia, msiende. Manabii wa uongo wanauza maji, mnazidi kukaukiwa. Ndio unakuta makanisa yamekaukiwa, hakuna uamsho, hakuna Roho Mtakatifu. Kila kitu ni kupinga watumishi. Msiende. Huwezi shindana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sio wa kwetu tu. Roho Mtakatifu ni wa wote. Naeleweka? Hii message naomba muisambaze kila mahali ili wachungaji wengine wajue siri ya kujiunganisha na uamsho unapotokea kwenye mji.